Mambo vipi mtazamaji wa A4 TV? Mimi naitwa Chita na hii ni A4 Report, ambako saa hii muda huu tuko na msanii ambaye ameachia ngoma yake, ambako in this week ameachia ngoma yake, na leo atatueleza mambo mengi, mziki wake ulianzia wapi, atatupa background yote na kile ambacho unapaswa kujua wewe mtazamaji utakijua. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Umependeza. Sijui nani anakuvalisha bwana.
Mwenyewe super designer tu mwenyewe.
Mwenyewe kama mwenyewe kabisa.
Sana. Mwenyewe.
Wewe unaitwa nani? Maana anasikia tu sauti, hajajua ni nani, anaona design fulani, yani mtu kapendeza, afu anajiuliza huyu atakuwa ni nani by the way.
Hapa anayemtazama naitwa Mkulu wa Kupepea.
Eh?
Mkulu wa Kupepea.
Ulianza mziki wako lini?
Mziki wangu nimeanza kitambo kidogo. Kipindi nasoma ndo nilikuwa naandika mashairi, sio ile mashairi ya utoto ile nilikuwa nachana enzi hizo. Lakini sasa hivi naimba.
Mpaka saa hivi una nyimbo ngapi toka umeanza mziki?
Na kama nyimbo 50 hivi.
50. Ngoma ipi ambayo imekuletea mafanikio?
Ngoma ambayo imeletea mafanikio inaitwa Nakukumbuka, Mdogo Mdogo pamoja na Silali.
Ushai kuwaza unatamani kufanya collab na msanii gani?
Kolabo nishapiga nyingi.
Hey, kama na msanii gani vile?
Nipiga kolabo na msanii wa Mwanza hapa Sajna, nimeimba naye. Dogo D nimeimba naye na wengine kibao tu.
Hakuna msanii yote mkubwa ambaye unatamani kufanya naye collab?
Msanii ambaye natamani kupiga naye kolabo Diamond Platnumz, namwaminia sana huyu mwamba.
Kwa nini Diamond Platnumz?
Unajua Diamond Platnumz yani waga napenda kusikiza mashairi yake. Sasa mashairi waga napenda sana yani kaa kichwani. Ndio maana namtamani yeye ndio nipige naye kolabo.
Unaamini skendo au kiki zinaweza kukuza mziki wako?
Skendo zina nafasi yake, lakini mimi sizikubali kivile. Mimi naamini mziki mzuri ndio unapendwa.
Mziki mzuri ndio unapendwa, si ndio? Mkulu wa Kupepea, unapenda chakula gani? Sawa, ukiwa na mfano labda unataka kutoka out, na kama hujatoka out unapenda kufanya nini?
Napenda kujiandaa vizuri kwanza kabla ya auti. Ndio.
Kama hivi saa hii ulivyopendeza.
Ndio kama hivi ninavyoonekana nimeshaini safi.
Umedrip kinoma noma ile.
Asante sana.
Unapenda chakula gani?
Mimi sio mtu sana wa kuchagua chakula chochote kile ambacho nimekipangia ndio hicho hicho nakutana nacho.
Umepewa lift na mzungu ambako unataka kushusha kituo fulani. Utamwambiaje kile hilo eneo umefika?
Mambo ni mengi ya kumwambia mzungu huyo. Nitamwambia jambo la kwanza, thank you, atanijibu na yeye. Sasa mambo mengine ataendelea hapo.
Ai, kama mengine ataendelea.
Ndio ataendelea mambo mengine.
Turudi kwenye kazi yako mpya ambayo umeachia siku ya leo. Ni nani amehusika kwenye audio pamoja na video?
Amehusika, mtu ambaye amehusika katika audio ni Bravo the Beats, yuko national hapo, lakini katika product ya video Feta Shaloni yuko Kahama.
Audio pamoja na video zimekugharimu kiasi gani?
Zimepeleka hela hizo. Hela kibao zimetoka hapo.
A4 Report anatamani kusikia kidogo angalau tuimbe. Mimi mwenyewe tu natamani nisikie wimbo.
Ngoma inaitwa Kanusu. Nilipita kama hivi. Mama muuza, niongeze kanusu. Mama muuza, niongeze kanusu. Mama muuza, niongeze kanusu. Ae mama, mizuka inanipanda. Ae dada, mizuka inanipanda. Mwenzako ukinipa nasimamia ukuta mpaka kuna kucha, sitaki sale. Nikimpa na ng'ata ulimi, shingoni katinga madini, kitofoni kaweka kipini.
Oya, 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 ngoma kali sana, ina vibe. Najiuliza ambao watakaopata nafasi ya kusikia kati inapigwa kwenye redio, inapigwa kwenye TV ama kwenye platform zozote zile za music, itakuwa na vibe kiasi gani?
Itakuwa ina vibe kwanza, goma la kuchezeka la kupali sana tu, likipigwa huwezi kukaa.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako tukiwa tunaenda mwisho wa kipindi chetu?
Cha kuambia tu mziki wangu wa upende ni mziki mzuri ambaye ni mziki wa kisasa. Kwa hiyo mambo mengi watayapata kutoka kwenye mziki wangu humo.
Pia wanatamani kujua Facebook, Instagram na YouTube unakwenda kwa jina gani?
YouTube natumia Mkulu wa Kupepea, Insta natumia Mkulu wa Kupepea, FB natumia Mkulu wa Kupepea, pote huko Jina ni moja sana.
E bana, mimi naitwa Chita na hii ni A4 Report, ambako leo hii tulikuwa na msanii kutoka jiji la Mwanza ambako anafanya vyema na goma lake jipya ambalo ameliachia wiki hii. Usiache kutufuatilia na kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Bye bye.